Mambo vipi wasomi? Karibuni tena Elimika, uwanja utakao kusaidia wewe kuwa bora kuliko jana. Leo moja kwa moja tutaenda kwenye mada yetu ya leo ambayo ni misuse of power ama matumizi mabaya ya madaraka. Sasa madaraka ni nini? Madaraka ni uwezo ambao mtu hupewa ili kuongoza kundi la watu fulani. Leo nitaongelea madaraka kwa upana zaidi na kwa uelewa wangu mimi mwenyewe. Kwanza kabisa, siwezi kuongelea matumizi mabaya ya madaraka bila kugusia machafuko yote yanayoendelea duniani. Tumeshuhudia mapolisi wakitumia madaraka vibaya, viongozi mbalimbali katika vitengo mbalimbali na hata watu binafsi. Hii yote ni mifano ya watu wanaotumia madaraka vibaya ama mifano ya utumiaji mbovu wa madaraka. Mimi binafsi naamini kila mmoja wetu anayo nguvu ama madaraka katika vitu fulani. Hata Mungu alivyotuumba alitupa nguvu na madaraka juu ya wanyama, wadudu na mimea. Katika utamaduni wetu kwenye familia, baba ndiye mwenye madaraka makubwa katika familia nyingi. Waswahili tunasema baba mwenye nyumba ama mama mwenye nyumba. Kama mzazi, huwe ndiye mwenye usemi wa mwisho katika nyumba. Unapokuwa kazini, kutokana na nafasi ya kazi ulionayo, pia una madaraka juu ya watu fulani ama mtu fulani au vitu fulani. Wewe binafsi vile vile una madaraka na nguvu juu yako wewe mwenyewe, kuishi ama kufanya unavyotaka na maisha yako. Ukiamua wewe leo kuwa mvuta bangi, mlevi, kibaka na kadhalika, hamna anayeweza kukuzuia hata wakijaribu. Mwisho wa siku utaishia kufanya unavyotaka na hakuna anayeweza kukukomboa ila wewe mwenyewe. Katika hali ya maisha na ubinadamu, na kusihi, ewe msomi, tumia madaraka ulionayo vizuri. Wengine hupatwa na bichwa ama kubadilika pale wanapopata madaraka ya namna fulani, kwa sababu wana nguvu juu ya jambo fulani, basi wanaona ni vyema kuwaendesha wengine wanavyotaka wao, ili pengine kujisikia kwamba wao ndio kila kitu. Wanasahau kwamba dunia hii tunapita tu na kwamba leo ni yeye na kesho ni wewe. Wanasahau kwamba hakuna mtu anayedumu milele. Hakuna uhakika wa kwamba hali uliopo nayo sasa itabaki hivyo mpaka lini au itabadilika lini na itaenda katika mwelekeo upi. Hivyo, nakusihi, ishi vyema na watu na usimfanyie mwenzako ambavyo wewe usingependa kufanyiwa. Wewe kama wewe, kama baba, kama dada, kama mama, kama kaka, ndugu, rafiki, bosi, mwalimu, mfanyakazi katika sehemu fulani, mwanafunzi, kiongozi na kadhalika. Unatumiaje madaraka yako? Je, unaonea wengine kwa sababu tu upo katika sehemu hiyo? Unajijali mwenyewe pasipo kufikiria wengine? Unatumia madaraka ulionayo kuinua wengine ama kuwadidimiza? Unapoona mtu anafanya kitu kisicho sahihi kwa mwingine, je, utasema kitu au utamwacha tu aendelee? Jamii yetu inahitaji matumizi bora ya madaraka ili tuweze kuishi katika jamii yenye amani, furaha na maendeleo. Tafadhali niambie kwenye comment section hapo chini. Je, ulishawahi kuonewa na mtu mwenye madaraka? Kama ni ndio, ilikuwaje? Wengine hutumia madaraka vibaya pasipo kujitambua. Hivyo kwa kutushirikisha sote, wote tuna nafasi ya kuelimika, kuelimishana na kuwa bora kuliko jana. Hata kama haikukuta wewe binafsi, pengine ulishuhudia, pia tushirikishe kwenye comment hapo chini. Vile vile jisikie huru kuacha mchango wako wa mawazo juu ya swala hili zima la matumizi mabovu ya madaraka ama misuse of power kwenye comment section. Usisahau kugonga like kama umefurahia ujumbe huu, maana itasaidia channel hii kwenye kuincrease engagement yake na kufikia watu wengi zaidi. Subscribe kama bado haujasubscribe ili ujiunge na familia yetu ya wasomi. Tuma ujumbe huu kwa ndugu, jamaa na marafiki ili wapate kukumbuka kutumia madaraka yao vizuri. Tutaonana tena wiki ijayo. Elimika.